Tumkaribishe Roma aweze kuongea yale mliotarajia kuyasikia, alafu baadaye tutauliza maswali na mwisho tutamkaribisha Mheshimiwa Waziri kwa sababu atakuwa ameshasikia kila kitu. Najua lazima atakuwa na jambo la kuongea katika atakayoyasikia eneo hili. Roma.
Wangebadilisha samani na Mheshimiwa Waziri.
Wabadilishane nafasi.
Hizi usizisogeze.
Mheshimiwa ungeenda kaa kule kwa Roma.
Kwa Roma.
Nini?
Hapo hapo
Simama tu.
Simama kwa pale, simama tu hapo hapo, baadaye
Simama kwa muda. Shusheni mic hizo kidogo.
unataka tufanyeje?
Shusha.
Hey, tulia nyie.
Jamani, tuache vurugu tuendelee. Sawa? Karibu Bwana Roma.
Kia kwenye
Jamani, ni mgonjwa sasa, msipotulia hatoweza kuongea vizuri.
Oa, hiyo mikono yako.
Punguzeni sauti.
Nawasalimia, habari za saizi. Au kwanza kabisa, awali ya yote nianze kusema nitoe neno la shukrani. Nitoe neno la shukrani kwanza kwa Mungu Baba ambaye ameweza kutufanya tuione siku ya leo sisi sote, lakini especially sisi wanne ambao tumeweza kuwafanya tukutane hapa hivi. Kwa hiyo asante sana kwa Mungu kwa kuweza kutupa nafasi nyingine ya kumtumikia, kumwabudu yeye kama agizo lake la kutuleta mbinguni. Lakini asante zangu pia ziendelee kwa wananchi. Kutokana na hili lilotokea, nimeona mmesimama na sisi katika maombi, sala na dua mpaka leo tumeweza kuiona, wananchi wote kwa ujumla, hasa wasanii wenzangu. Hilo nimeliona kabisa, wasanii wenzangu mmeshikamana, mmeungana na hili tukio kama vile linawahusu 100% kama sisi wenyewe ambavyo limetuhusu. Wasanii wa kada mbalimbali, nafasi tasnia mbalimbali, nimeona, nimepata nafasi ya kuona kuanzia siku ya Jumamosi ile ambayo tulikuwa tuko sawa mpaka leo. Nasema asante sana kwa wasanii wenzangu, sana sana, na Mungu awabariki. Lakini pia viongozi wa serikali katika nafasi mbalimbali, kuanzia ya udiwani, mawaziri, wabunge, nimeona mmepushi sana, mmekaza sana sauti zenu mpaka leo sisi tumeweza kufika na kuwa hapa. Na serikali kwa ujumla pamoja na vyombo vya dola, niseme asante kwa sababu dua, sala na maombi yenu ndio Mungu ameweza kuyasikia na tumeweza kufika pamoja. Kwa hiyo neno langu la kwanza la shukrani liende kwa watu hawa hapo wote ambao nimewataja na wengineo. Lakini pia pamoja na hayo, ile ambayo limetukutanisha hapa na ile ambayo limetokea, niseme kwenu iwe kama case study. Case study katika maana ya kwamba ni tukio ambalo nimeona limeweza kutukutanisha pamoja watu wote pasipo jali itikadi za vyama, itikadi za dini, ukabila wala chochote. Wote mlisimama mkaimba wimbo mmoja, Free Roma, Free Moni, Free Ima, Free Bin Laden na wengine wote, pasipo kujali itikadi ya chama, itikadi ya dini wala itikadi yoyote. Nasema case study kwa sababu kama wote mliweza kusimama mkasimama kama familia moja na kuimba wimbo mmoja, leo huo wimbo mlioimba umesaidia na sisi tumefika hapa, tuna uwezo wa kuongea na kuonana na familia zetu, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo kilichoweza kuunganisha, kama mmeweza kufanikisha, msitengane tena, shikamaneni hivyo hivyo, mbaki katika familia moja pasi kujali itikadi zenu. Mkifanya hivyo hamtakuwa mmekomboa tu Roma, Moni na Bin Laden na Ima, bali mnaweza mkawakomboa wengi, kwa sababu hatujui wangapi wapo katika kitu ambacho kimewakuta hawa wanne. Na katika ukombozi ukiendelea, mwisho wa siku mtakomboa taifa lenu, na nadhani tutakuwa katika sehemu nzuri. Kwa hiyo muifanye kama case study, muendelee kushikamana na muendelee kuwa kitu kimoja. Lakini kingine pia niwaambie, hatuna uhakika wa usalama wetu. Hatuna uhakika wa usalama wetu kabisa, 100%. Hatuna uhakika wa usalama wetu. Tulipokuwepo si pazuri.
Na baada ya kutoka tulipiga ishara msalaba, na kwa wale wenzangu wa dini tofauti waliswali kama kawaida yao kushukuru, lakini bado tunaona tulipo sio salama. Kwa hiyo nikuhakikishie kabisa hatuna uhakika kabisa wa usalama wetu. Haraka tu nature ya tukio na sehemu ilipotokea. Mimi ni msanii kama mnavyojua. Wenzangu ni Moni ambaye ni msanii mdogo wangu huyu hapa. Moni kutoka St. John Dodoma, naye ni msanii huyu. Mwenzangu mwingine ni producer mdogo wangu anaitwa Chazi ama Bin Laden, huyu hapa. Producer wetu yuko pale Tongo. Mdogo wangu mwingine yule ni house boy pale nyumbani kwetu Tongo, wa mama Makame, anaitwa Ima. Pale nyumbani kwa ambapo studio zetu zipo Tongwe Records, nyumbani kwa mheshimiwa the late Judge Lewis Makame. Mimi toka naanza muziki mwaka 2007 nimekuwa pale na nilipokelewa na kakaangu ambao ndo kama bosi wangu Junior Makame, anaitwa J Mada huyo hapo. Na kufanya shughuli zetu za sanaa ambazo zinatupa mkate wetu wa kila siku mpaka tumekuwa. Lile eneo ni salama sana. Nikisema Jaji Lewis Makame marehemu, Mungu ampumzishe, kila mtu anamfahamu ni nani katika serikali yetu. Ni mtu muhimu, ni mtu mkubwa sana. Kiongozi wetu ambaye alitangazia rais wetu Benjamin Mkapa, rais wetu Kikwete na wengineo. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana. Tuna majirani ambao wanatupa amani. Kienda mbele pale kuna mzee wetu mstaafu, mzee wetu Tibaigana anakaa pale. Jirani pale kuna mzee wetu mstaafu, mzee wa Itara anakaa pale. Pale jirani kuna mzee wetu mwingine mstaafu wa magereza, mzee Nanyaro anakaa pale. Tukiwa studio kwa miaka yote sisi tunakuwa tuko salama sana. Na tuna enjoy, tunafurahia maisha kwa sababu hatuvunji sheria za nchi, tunafanya kila kitu kwa uwazi na usahihi kwa sababu tumelindwa na watu. Lakini unaona hizo ngome ambazo nimekutajia, pamoja na ngome hizo na ukubwa wa sehemu hiyo, bado yakatukuta haya ambayo yametukuta. Nikisema na hofu namaanisha kwamba yule ambaye hayupo katika hizo ngome zilizomzunguka, yuko sehemu nyingine, ambaye anafanya kazi ya sanaa, anatafuta riziki yake kila siku, lakini hayupo katika maeneo haya, atakuwa na hofu kiasi gani kama sisi tumeweza kufanyiwa haya katika nyumba ya mtu ambaye ni mkubwa serikalini na anaheshima. Hiyo ndio inatupa hofu na mashaka kwamba nini kinaendelea tena katika maisha yetu sisi. Lakini niendelee hapo pia, hofu hiyo isiishie kwetu sisi, iendelee kwetu kwa sababu inaweza ikarudi muda wote. Hatuna imani kabisa, muda wote inaweza ikarudi. Lakini pia iwe case study kwa sababu muda wote inaweza ikamkuta mtu yoyote. Kama alifanyiwa daktari, akaja akafanyiwa msanii, tusishtuke kesho akifanyiwa mwandishi wa habari, tusishtuke kesho akifanyiwa mtu mwingine kiongozi wa siasa. Kwa hiyo hiyo hofu iwakute watu wote sehemu yoyote. Kama pale ni salama na tukafanyiwa, basi mtu yoyote inaweza ikamkuta. Wito wangu kuhusiana na hili, vyombo vya dola pamoja na serikali, sisi ni wachanga sana, si wadogo mno, wadogo mno, hatuwezi kupambana na mtu yote na wala hatuhitaji kupambana na mtu yote. Tunaamini tunajenga nchi ya Tanzania. Tunaomba bado ulinzi wenu tunauhitaji sana. Narudia, tuko salama na tunaomba sana Mheshimiwa Waziri hapa, baba yetu Makembe, lifike hili, bado tunahitaji ulinzi wenu bado. Kwa kilichotokea, huyu Bin Laden anapata tabu toka juzi, anashtuka, anapiga makelele sana, anashtusha watu wote. Kuna picha bado inamjia, unaona kabisa huyu mtu hayuko sawa, mbali na kile ambacho anacho mwilini, lakini hayuko sawa. Kwa mzee, bado tunahitaji ulinzi. Hofu yetu iko hivyo, lakini tunahitaji ulinzi, na wale watu ambao wapo katika majukwaa ya kusemea hivi vitu wazidi kupaza sauti zao kuzuia hivi vitu ili kesho asije akamkuta mtu mwingine. Kwa hiyo ndio wito wangu. Kinginecho, lakini pia zipo habari ambazo zinatusikitisha zinazoendelea na ndo kama pia zimetusukuma tumekuja hapa. Kuna watu wanaamini hakuna kilichotokea. Kuna watu wanasema hii ni kwa lugha ya mtaani sisi tunaita kiki. Hawa watu wamecreate tu kiki ambayo mzee wangu nitakufafanulia ni kwamba tupate publicity tu, kwamba publicity labda tuandike, tuongelewe sana kwa maslahi binafsi ambayo tutayatokea sisi kama wasanii.
Dada huo wake.
Lakini kuna wengine pia wanaenda extra mile, wanasema tunatumika kisiasa, labda kuchafua serikali. Kuna wengine wanaelezea azifu, wanajua kila kitu kilichotokea, ambayo ikija sisi kama inatubackfire, yani tunapata picha, yani image yetu inakuwa mbaya kwa serikali. Pengine zote ni pushing za nini tuseme, lakini hivyo vitu vinatusumbua sana na vinatutesa, na tunajiuliza Tunarudije kwa jamii? Kwa kilichotokea, sisi tunatafuta riziki yetu kupitia muziki. Keria zetu zinaendeleaje? Tukiongelewa hivyo kwamba kuna watu wamesema tumepewa hela tufanye hichi kitu. Kimetuumiza sana, tumelia, tumelia, tumeumia sana. Wengine ni watu wa karibu, naona kuna baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya watu ambao tunaamini wanasema wamepewa hela wafanye hichi kitu. Inatuumiza sisi kama wasanii kwa sababu inaharibu keria yetu. Nguvu ya watu walioonyesha kusukuma kupaza sauti zao, tumefanikiwa kutoka, alafu unaambia hizo nguvu umezitumia bure kwa sababu watu wamepewa hela wafanye hivi, wanatumiwa na siasa kwa benefit zao. Si kweli. Si ni maskini sana. Ni watu tunaishi familia za kawaida, hatuna chochote hicho ambacho watu wanafikiria. Na hatuwezi kuriski maisha yetu. Mimi na wadogo zangu wote hatuwezi kuriski maisha yetu hata kidogo kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya interest za watu wengine. Ndio maana sikiza kilichotokea leo, tukienda na mtazamo huo, nina hofu kitamtokea mwingine yeyote. Alafu tutaenda na dhana hiyo, finally tutawapoteza watu wengi. Kilichotokea ni kweli, siko sawa kiafya na hata wenzangu. Unaona? Nadhani naona mwili wangu baada ya siku. Shiko nimevimba. Unaona hii black hii ambayo iko kote.
Asa wamefungwa nani hapa
Unaona hii ambayo iko kote. Pamoja na ni mke wangu pekee naweza nikamvulia, lakini ningeweza kufanya hata hii popote, na hata wenzangu wana alama mark imebaki. Kuna huku mguuni na sehemu nyingine, na hii ni kuanzia siku ya Jumatano ambayo tumepata. Kwa hiyo Jumatano hadi leo ni muda umepita, ni baadhi tu ya matibabu. Mimi siku hiyo ni jina nani jina haya kati na hapo. Kwa hiyo si kitu cha mchezo, na imekuwa ikituuma sana kwa mtu akisema tu tumefanya mchezo. Unaona mtu anaandika mmepewa dola 5,000 mfanye hayo mambo. This bullshit. Hofu yangu mheshimiwa, narudije kwa jamii? Mimi mtafutaji, sina hela. Jamii inanielewaje kwamba nimepewa dola 5,000 eti sisi na wenzangu tugane tufanye hichi kitu? Mama yangu hali yake ni mbaya sana kwa sababu anahisi mtoto wake hayuko salama. The same na hao ndugu zangu, wazazi wao, familia zao. Hilo linatuumiza sana. Kwa hiyo tunashindwa kujua hata backup yetu ikoje ya kuturudisha sisi kwenye jamii na kusafisha. Tukio lililotokea ni la kweli na ni kweli kabisa, na ndio maana tunasema hali yetu ya ulinzi na usalama haiko vizuri. Tumeumia, tumepigwa kiukweli. Lakini bahati nzuri ni kwamba tukio lote tumeshaliripoti katika vyombo vya dola. Na kuanzia siku tumeripoti siku ya Jumamosi, wameanza kufanya upelelezi. Na sheria zetu ni kwamba upelelezi unapoanza huruhusiwi kuongea chochote, kwa sababu kuongea kwako ni kama unaharibu upelelezi. Kwa hiyo ndio tunachokilimit. Lakini kwa picha tu ya haraka nitawapa tu pasipo details, kwa sababu yani nikija kwenye details ni kwamba nitakuwa naingilia upelelezi. Ni kwamba tukio lilitokea siku ya Jumatano, ilikuwa majira ya saa 10 na jioni, ilikuwa saa 11 kwenda saa 12, saa 11 pale pale Tongwe Masaki studio. Mimi nilikuwa nimefika pale kwa ajili ya kufanya shughuli zangu, lakini nilipofika nilimkuta Moni Bin Laden pamoja na Ima, tulikuwepo pale pia. Wakati naendelea na shughuli zangu, baada tu ya kufika, kupita hata muda nusu saa, walikuja watu ambao hatukuweza kuwafahamu. Mbaya zaidi walikuwa na silaha za moto, na amri yao ya kwanza ilikuwa ingieni ndani ya gari.
Jamani, nataka niunganishe.
Baada tu ya kuingia ndani ya gari, nakumbuka wale watu walitufunga usoni na vitambaa na kutuamuru tuiname chini, kwa oda ya kwamba inama chini na usiinuke, na wakiwa wameshika silaha za moto. Hofu yetu ikatufanya wote tuiname chini na gari ikawashwa kuondoka maeneo ya studio na kuelekea ambako sisi hatukupajua. Tulipofika hiyo sehemu ambayo hatujui, tukiwa tumefungwa usoni na walitufunga na pingu, pingu ilifungwa pingu na usoni. Tukienda sehemu ambayo hatujui kwa kuhisi tu, nafanya kuhisi lakini hujui chochote. Na ndio sehemu ambayo tulikaa kwa siku zote ni tatu, kwa sababu ilikuwa ni Jumatano hiyo jioni, Alhamisi tunakuja kupata usalama, si ilikuwa ni Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo siku zote tatu kilichokuwa kinaendelea huko ambapo tupo na hatupafahamu, kuna mahojiano yalikuwa yanaendelea baina yetu na wale watu. Mahojiano yenyewe Ndio hizo details ambao unasema tumesha ripoti katika vyombo vya dola, wanaendelea na upelelezi. Wakimaliza upelelezi wenyewe wataongea, watatoa taarifa. Lakini mahojiano hayo yaliambatana na vipigo ambavyo nimeonyesha majeraha kwa maoni, nadhani yupo na majeraha hayo, kama ni sahihi labda kuonyesha.
Wewe nyie kamera hizo.
Ni kila mtu alipata majeraha, kila mtu alipigwa. Kwa hiyo mahojiano yalikuwa yanaendelea pamoja na hizo tocha mpaka siku ya Ijumaa usiku, kwa sababu hatukuwa tunaweza kugundua ni saa ngapi. Tulitolewa hapo tulipokuwepo na kuingizwa ndani ya gari, na safari ilivyoanza hapo tukiwa tumefungwa vile vile, lakini safari hiyo tulifungwa na mdomo, tukafungwa na nyuma, tukafungwa na miguu, tukiwa ndani ya gari, tukaenda umbali ambao hatukuweza kujua ni wapi, mpaka kufika eneo ambalo tukatupwa tukiwa katika hali hiyo, wote wanne tukiwa tumefungwa mikono, macho haya huku hivi, yani kufungwa hivi mpaka huku. Ilikuwa ni usiku sana, hatukuweza kujua ni wapi, lakini tulifeel kwenye dimbwi tu la maji tumetupwa. Niliweza kujifungua mimi wa kwanza, kawafungua na wenzangu. Hatukujua ni eneo gani, lakini ilikuwa maeneo ya baharini. Tulikuwa tuna maumivu sana, tukikaa damu. Kwa niliweza kuwafungua wenzangu na wote tukasaidia kufungua Moni, Moni akamfungua, tukafungua wote, tukajikuta tuko salama. Tukaanza kutembea pasipo kujua pale ni wapi. Tulitembea kwa umbali kiasi, na baada ya muda tulikutana na kibao fulani kimeandikwa Mahaba Beach, tukagundua pale ni maeneo ya Ununio. Hatukujua ni saa ngapi, lakini ilikuwa ni usiku mwingi sana. Tulitembea kwa umbali mrefu sana. Hapo tuliweza kupata msaada, na baada ya hapo tukaenda kuripoti maelezo yetu katika kituo cha polisi. Nadhani polisi wanawaeleza, sababu tuliripoti kila kitu pale ndio ambavyo ilikuwa. Jamani,
Asante. Kuna maswali jamani? Maswali ni matatu tu. Jamani, si mnajua anaumwa na mke wake anasema pia.
Watajua hata wenzie.
Jamani, sikilizeni. Mmemsikia Roma alivyosema hapa. Sasa tusije tukataka stori nyingi alafu wakaja tena wakapata matatizo. Naomba tuulize maswali lakini yawe machache ili waweze kwenda kupumzika wagonjwa.
Ni kweli, ni kweli.
Naanza na wewe.
Ya, naitwa Saidi, natokea Mwananchi. Pole kwanza Roma. Swali langu ni moja tu. Umesema mligundua mlitupwa eneo ambalo mnahisi ni beach na mligundua kwamba ni maeneo ya Ununio kwa kuona kibao. Kutoka Ununio mpaka mnafika Oysterbay Polisi, mlienda vipi? Mlienda na nani? Na walijuaje hao watu kwamba nyinyi wakawapa msaada wakawatoa kule kuwaleta Oysterbay Polisi?
Tulipotoka Ununio ilikuwa ni usiku. Baada ya muda tulipotembea na kugundua pale ni maeneo ya Ununio, tukawa tunatembea na barabarani. Mimi nilikuwa nimevaa white, kwa mchafu sana, tapakaa damu. Kidogo nadhani anaondoka studio akiwa na nguo nzuri. Hasa Moni alikuwa amevaa, aliondoka studio akiwa na viatu. Mimi nilikuwa niko fake, sikuwa na viatu, nilikuwa niko na nguo white. Kwa hiyo nilikuwa na madoa sana ya damu kutokana na kile kipigo. Ikiwa gari ikija ikitumulika na off usiku. Tena hata sungusungu katika hali hiyo mpaka umfafanulie mimi ni Roma ni kitu kingine. Kwa hiyo ilikuwa ikija gari ikitumulika, sisi watatu tunakimbia kichakani, tunajificha, nabaki Moni peke yake kwa usalama wetu. Ikipita tunaendelea, tukatembea. Tulitembea mpaka Kunduchi. Nachokumbuka tulipofika maeneo ile kwenye kambi ya jeshi tulipopita ile pale ni Kunduchi pale, Bahari Beach sio Kunduchi. Tukaona bodaboda kama sita hivi zimepaki. Tukamwambia Moni, vuka barabara, wewe unaonekana kidogo uko vizuri smart. Kaombe bodaboda ikupakize mshikaki.
Twende, tulitembea umbali mrefu na mimi niko peke na malengelenge huko, sababu unaweza kuona distance ya kutoka Ununio. Wakati nakumbuka Moni anavuka barabara kuifuata bodaboda, si ilikuwa kama saa 9 au saa 10. Tuko katikati ya barabara, sisi tukasikia wote redio kwenye bodaboda inasema matangazo, wasanii hao Roma na Moni na watu wawili wenzao wakiwa wametekwa na watu. Moni aliposikia vile na sisi tukashtuka wote, akasita kwenda kwenye bodaboda akarudi, na tukaona hiyo picha kama wale wamehisi kitu, tukajikausha.